Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al-Waqi'a na tafsiri ya Surat Al-Waqi'a, na tulisimama katika aya 31 ya 32, tulikuwa tunazungumzia ashabul yamin. Wacha tuzipitie hizi aya tatu nne kuanzia 27 mpaka tulipofikia na kuendelea insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathirah la maqtu'atin wala mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna inshaa'a faj'alnahunna abkara 'urban atraba li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Naam. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, na hawa watu wa kumeni, watu wa kulia. Hawa watu wala mkono wa kulia ni yepi itakuwa ya kuliani? Ma ashabul yamin, nini thawabu zao, starehe gani watakazokuwa nazo, malipo gani watapewa? Haya yote yanakuja katika kuelezea, kufafanua zaidi swala ma ashabul yamin, mnajua kitu gani na starehe zao? Naam. Halafu akataja hizi aya tatu, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, watakuwa katika mkunazi ambao uliochongwa miba yake hauna miba, usiochoma kabisa. Mkunazi huu majani yake hufanya kivuli kizuri kwa starehe kukaa chini ya mti kama huu. Wa talhin mamdud, wakasema na migomba ambayo yenye matunda yake, mizizi zake zilizopangana vizuri kabisa. Wa dhillin mamdud, na kivuli kilichotanda, kilichoendelea. Kama tulivyoelezea, mtu anapanda farasi, farasi mbio kabisa, miaka 100 hamalizi kivuli chake. Dhilli mamdud. Na inapotajwa hii sidr makhdud wa talhin mamdud, miti hii miwili kama tulivyoeleza, moja na majani madogo, ya pili majani makubwa, na miti yote mingineyo baina majani madogo na majani makubwa, na kusudia starehe hizi zote, hakuna kitu cha upungufu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa nikakutaja tu kwamba miti hii katika kustarehe vivuli vyake, ndio kwa maana ikaja kumalizia fi sidri makhdud wa talhi mamdud, akasema wa dhilli mamdud, na kivuli kilichotanda kilichoendelea kwa urefu kabisa. Na miti hii ni kwa ajili ya starehe za mapumziko na hali ya hewa nzuri katika kivuli chake, kwa sababu haijakusudiwa kwamba miti hii kwa ajili ya chakula, kwa sababu chakula na matunda yake yametajwa miti mingineyo, ikaja baada ya kivuli, ikaja wafakihatin kathira. Lakini kabla hapo mandhari nzuri nyingine, wa ma'in maskub, wa ma'in maskub, na maji yanayotirizika, maji yanayomiminika yanatoka juu, kama tulivyoelezea, kutokana na bustani kubwa za sabiqina sabiqun. Huko ndio maji yanayokwenda tahta al-ardh, tahta al-janna na huku maji yanateremka kuja kwao, wallahu aalam, na maji yanayomiminika, na maji maskub. Haya yote katika starehe. Halafu ikaja wafakihatin kathira, na matunda mengi sana. Wafakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, matunda ambayo hayapungui wala hayapotei ikija hali ya hewa mbalimbali. La tanqati'u shitaan wala saifan, la siku za sama wala winter. Katika winter wala sama hazipotei matunda yako daiman. Na wanakaa sio kwa sababu wana njaa, Haya matunda kwa ajili ya starehe, tunakutaladhadh, kupata utamu wake. Wanasema fawakih, matunda, wa fawakihatin kathira, ambayo fawakih hizo la maqtu'atin, hayatindikii, wala mamnua, wala hayakatazwi. Ikiwa Adam kakatazwa katika pepo aliyokuwa nayo asile tunda fulani na akala akashushwa kutokana na pepo hiyo akaja duniani, huku hakuna tunda lenye kukatazwa. Pepo ya sabiqina na pepo ya ashabul yamin hakuna matunda mamnua, la mamnua, la maqtu'atun, hayakatiki, ikawa sio wakati wake, sio season yake. La tanqati'u shitaan wala sayfan, si siku za baridi wala siku za joto. Bal ukuluha daim, bali matunda yake yako daiman, daiman yanaendelea. Bal ukuluha daim, na kama ilivyokuja katika aya ya surati Ra'd, mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito. Ukuluha daimun wa dhilluha, ukuluha daimun wa dhilluha, ukuluha vilwavyo vyenye kuliwa, bimaana matunda yake, matunda yake na vyakula vinginevyo viko daiman, hakuna vyenye kukatika, la maqtu'atin wala mamnua, wala hakuna vyenye kukatazwa. Wa dhilluha, alaposema ukuluha daimun wa dhilluha, bimaana hapa ukuluha chakula chake au matunda yake yako daima milele, wadhilluha na kadhalika vivuli vyake viko daima. Basi daima hiyo inafanya kazi kwa ukul na dhil, ukuluha daimu wa dhilluha. Kwa hivyo matunda yake yako ya milele, la maqtu'ati wala mamnua. Wa dhilluha, na kivuli chake hivyo hivyo cha milele cha kuendelea. Wa dhilli mamdud, mamdud kwa wakati, mamdud kwa pahala, upeo wa unavyoweza kufikiria, basi kivuli hakijesha. Hakuna kwamba mchana na usiku unaondoka usiku, mchana unakuwa kivuli kwa sababu ya jua huko moja kwa moja. Naam, wadhilluha daima. Tilka uqba alladhina ittaqaw, tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Huo ndio mwisho wake, hayo ndio masir, destiny, hayo ndio marejeo yake aliyemcha Mwenyezi Mungu, na marejeo ya makafiri moto. Hii masala ya matunda kwamba chakula chake hakikatiki kabisa, ukuluha daimun, kitakuweko daima matunda yake, mustamirun abadan mahma talabu wa wajadu, wakati wote wanapoomba wanakuta. Anasema Qatada, la yamna'uhum min tanawuliha, hakuna chenye kuwazuia wasile matunda hayo. Udun, la vijiti vya kuchoma choma, wala shukun, wala miba, wala bu'nu, wala umbali. Wakasema mti huu mbona siupatii miti ya matunda yake yako juu, hebu njoo unaruka hupatii, hebu njoo nibebe. Hakuna haya wala bu'd, hakuna chenye kuwazuia asiyapate matunda yako karibu. Kutufu hadania, matunda yake yako chini. Wajana aljannataini dan, na mabustani haya matunda yake yako chini. Na kama hadithi ilivyokuja, mtu akishachuma, idha tanawala arrajulu athamara, anapochukua mtu yeyote tunda, adat makanaha ukhra, huja pale pale likarejea jingine likapachikika likaingia wenyewe. Ukichuma tu jingine lishakaa pale pake. Hivi ndivyo matunda yalivyojaa kule. Na katika surati Nas nasoma nini? Nasoma wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na vivuli vimewashukia karibu yao, viko karibu karibu, haviko mbali na wao vivuli. Wadaniyat alaihim dhilaluha, dhilalu janna, dhilalu shajara, hii miti vivuli vyake. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na vimenyenyekezwa, vimefanywa vinyenyekee, vimefanywa viwe dhalili matunda, bimaana kwamba vimefanya viwe karibu sana na ahli ashabi janna, ili basi wananyosha mkono wanachukua tu.
bila kupata tabu. Wadhulilat qutufuha, na qutuf bimaana vichumwavyo, na kuchuma taktufu alward, unachuma ua au unachuma tunda athamara au tufaha au lolote ile. Qutuf bimaana vyenye kuchumwa, bimaana matunda, bimaana thamara. Qutufuha wadhulilat qutufuha, na matunda yake yameteremshwa chini kwa ajili wasipate tabu waumini wanapotaka chochote wanachotamani wachukue tu. Qutufuha wadhulilat qutufuha tadhlila, imefanywa hiyo karibu sana na wao wasipate tabu katika kuchukua. Hivi ndivyo masala ya wafakihatun kathira, wafakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, hakuna chenye kuzuia kwamba tunda hili halina, hamna ruhusa kula, ala kwa watu fulani tu au watu fulani wasile, la hivyo, la maqtu'atin wala mamnu'a, wakati wote wanapotamani wanakuta matunda mbele yao. Halafu hapo hapo ikaruka katika maudhui mengine, inna ansha'nahunna insha'a, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara uruban atraba liashabil yamin. Inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi ansha'nahunna tutawaumba, ansha'nahunna insha'a, tutawaumba maumbile yaliokuwa mazuri kabisa. Nani hawa? Hawa ni wake za watu waumini ambao wake zao pia waumini watapokwenda peponi, pamoja na hurun ain, hurul ain, hurun ain wa nisa'u janna. Inna, sema Allah, ansha'nahunna, tumewatengeneza na kuwaumba inshaa. Na inshaa au alkhalq, yakhluq, yunshi'u wa yakhtari' wa yabda'a, hayo ni maneno ya nini? Kuumba na kutengeneza, kwa sababu ibdaa, kuumba, wala hakukuwepo kabla yake. Kama unavyosema Allah ni badi'u samawati wal ardhi, yeye ndiye aliumba kwa mara ya mwanzo mbingu na ardhi, yani kabla hapo hakukuwepo na mbingu wala ardhi. Bid'a, nikaja neno bid'a, yani kitu kipya hakijakuwepo kabla bid'a. Alafu kuna neno jingine kwa sema ni ikhtira', wala ikhtira' bi maana invention, kuinvent kitu, kutengeneza, kuunda kitu kwa upya, kuumba. Na kuna khalq, kuumba na insha. Unakumbuka zamani tunaposoma tunasema tunaandika insha leo, tunaandika composition, una compose word by word, sentence by sentence mpaka unapata maudhu umshai compose. Hata majengo yanaitwa munshaat, majengo yaliyosimama kwa sababu ni unshiat min foundation kutoka chini mpaka na kwenda mpaka kufika juu, imekuwa munshaa. Kwa hivyo hapa insha bi maana kuunda kitu kidogo kidogo mpaka likatimia. Ndio kwa maana aliposema insha hapa, dalili ya kuonesha kwamba tumeunda stage by stage mpaka wakafika uzuri waliokuwa nao. Ama khalq inaweza kuwa moja kwa moja khalaqa, yani kama alivyosema mfano Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, ya ayuha nasu in kuntum fi raibi min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab, ikiwa mnashaka kwamba siwezi kufufueni, hamna kiama, basi mimi nimekuumbeni kutokana na mchanga, thumma min nutfa thumma min alaqa, kisha tukakuwa tone la manii, kisha na alaqa, kipande cha nyama, thumma min mudghati mukhallaqati wa ghairi mukhallaqa. Zinatajwa atwar, sehemu mbalimbali za development. Kwa hivyo khalq, insha unaweza kutumia kwa pamoja marahil mbalimbali, stage by stage, au ukasema kwa pamoja tu kwamba kuumbwa. Kwa hivyo hapa hili akupe picha kwamba wametengenezwa mtengenezaji uliokuwa mzuri kabisa. Inna anshanahunna inshaa, kwa hakika tumewatengeneza na kuwaumba vizuri kabisa. Fajaalnahunna abkara, tukawafanya bikra, tukawafanya wawe kwamba ndo kwanza hawajaingiliwa kabisa, wake waliolewa na wasiolewa duniani, wakenda peponi watarejeshwa bikra, abkara. Tena fajaalnahunna abkara, halafu watakuwa uruba. Uruban yani nini? Watakuwa wenye kupendwa na ume zao, uzuri wao utawafanya ume zao wawe wanawapenda, wala sitizame pengine. Uruban. Halafu akasema atraba, wenye hirimu moja, umri mmoja wote. Kwa hivyo hivi ndivyo watakavyoumbwa hawa mahurin ain pamoja nisai janna, wake za watu waliokuwa hapa. Hata wengine wanasema kwa mtu alikuwa akaolewa na mtu mmoja alafu akaolewa na mwingine, basi mumewe atakuwa yule mume wa pili atakayekuwa naye peponi, na huko hakuna kuoneana chuki wala kuoneana wivu.
Pepo Mwenyezi Mungu anawasafisha watu kabisa, mambo haya hakuna. Hizo starehe mtu alizokuwa nazo anataka kufanya wivu au kufanya jambo lolote la kukerana, la, hakuna huko insha Allah. Kwa hivyo hapa tunaposema inna ansha'nahunna insha'a, hawa mahurun ain, faj'alnahunna abkara uruban atraba. Kwa hivyo wanaposema kwamba hawa wanawake mahurun ain ambao watakuwa ndio watakaoishi na waume zao huko peponi katika starehe ya hali ya juu. Inshaa, tunarudi tena katika inshaa, hata katika sura Zukhruf kuna neno imetumika, aw man yunasha fil hilya wa huwa fil khisam mubin, atakuwa sawa na mwanamume mwanamke ambaye nini aliyeinukia na kuleleka na kukua katika hilya, katika mapambo, madhahabu, mabangili, sijui nini. Mwanamke huyu tofauti na tabia za mwanamume zilivyo. Hata hii aya Qur'an imetumia aw man yunasha fil hilya, hilya yani katika huli, mapambo. Kwa hivyo hapa hawa wanawake ambao watakaumbwa huko akhira, ala nash'ati al-akhira, katika maumbile ya kiakhira, hii dalili ya kuonesha kwamba hata wao watakuwa katika hali ya furaha wanapokuwa na ume zao. Mahurun ain, mahurun ain hawa watapokuwa wakiwaridhisha ume zao na wao wenyewe wameridhika pia, uruban, wakiwa vijana kabisa. Neno urban jam yake wingi arub, wingi urban, arub yani almutahabbiba lizawjiha, wenye kupendana na ume zao na atraban mutasawi sinni wal jamal, umri mmoja, elimu moja na uzuri pia. Hawa ndio watakuwa li ashabi yamin, hawa ndio watakuwa li ashabi yamin. Kule hatuingia wazee kama tulivyosema, kama kisa cha yule bibi alikuja kwa Mtume SAW salam, akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yudkhilani aljanna, niombee Allah dua, niombee anitie peponi. Mtume sasa akamwambia, ya umu fulan, inna aljanna la tadkhuluha ajuz, pepo haingii wazee. Qala, akasema huyu rawi anaelezea hii, fawallat tabki, akageuka na huku analia. Qala, akasema Mtume sasa salam, akhbiruha, mzuieni, mzuieni, mwambieni, akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz, hataingia peponi akiwa mzee. Inna Allah ta'ala yaqul inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara, tutageuza wawe vijana kabisa wenye umri mdogo kabisa sawa na ume zao tena. Alafu bibi akafurahi na kubashiriwa pepo. Hawa wanawake hawa Mtume sana anasema urban atraba, wenye kupendwa na ume zao, helimu moja. Hunna lawati qubidhna fi dari dunya, wale ambao waliofishwa na kufa katika nyumba ya duniani hapa, ajaiz ramsan shamta, wakiwa wameshazeeka, wameshabadilika, wana wamedhoofika, macho yao haoni vizuri. Khalaqahunna Allahu, Mwenyezi Mungu amewaumba baad alkibr, baada ya utu uzima huu akajesha, faja'alahunna adhara, akajalia kwamba bikra bado, halafu pia kaman urban wa atraba. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba hawa. Na aliposema li ashabi yamin, hawa watakuwa kwa ajili ya watu wa yamin. Starehe zote zilizotajwa juu mpaka wafakiatin kathira, la maqtu'atin wala mamnua wa furushin marfu'a. Mesahau kuelezea wa furushin marfu'a na matandiko yaliyoinuliwa juu ya vitanda wastarehe, na kuwepo matandiko haya dalili ya kuonesha kwamba watakuja kukalia hawa mahurun ain wanaotajwa baadaye, inna ansha'nahunna insha'a, tumeitengeneza hii Nini hawa tumewatengeneza mahurun ain kwa ajili ya kustarehe na ume zao katika furush. Kule kumetaja wasurun maudhuna, vitanda na makochi ambayo yaliyotengenezwa kwa dhahabu, yaliyopambiwa kwa dhahabu. Lakini hapa ametaja furush. Haina maana kwamba hawana asira surur, wanazo surur, wanazo makochi, vitanda. Basi hivi nakuja juu ya makochi au juu ya vitanda, wanakuja kutandika na furush bado, ili wawe juu kwa juu, wawe wanastarehe zaidi. Wafurushi marfua, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara, tukajalia bikra uruban atraba. Yote haya li ashabil yamin, kwa sababu ya watu wa peponi wa ashabul yamin, watakuwa ndio partners wao hawa. Hawa wametengeneza muiddatun li ashabil yamin, wametengenezwa special kwa ajili ya na ashabul yamin wawe pamoja na ume zao na wastarehe huko. Mtume saa sallam ilipokuja kauli thullatu min alawwalin, kundi kubwa katika karne za mwanzo, wa thullatu min alakhirin, na kundi kubwa katika wanaokuja baadaye, alisema Mtume saa sallam akauliza, atardhuna an takunu rubu ahli aljanna, mtaridhika muwe robo ya watu wa peponi? Qulna naam, tutaridhika robo, umma zote robo tatu na sisi robo, wengi. Alafu akasema tena, wale akasema naam, naam tunaridhika. Atardhauna an takunu thuluthu ahli janna, mtaridhika muwe thuluth, one third ya ahli janna, yani thuluth mbili ni wa umma zote zilizobakia, na sisi umma wangu mimi wa thuluth, robo sehemu nne, thuluth moja katika sehemu tatu. Akasema naam ya Rasulullah. Akasema walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, anaapa kwa Allah, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, mimi naomba muwe nusu ya watu wa peponi. Hivi ndivyo wala wadhalika lianna aljannata la yadkhuluha ila nafsun muslima, na wengi man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kwa hivyo hapa kwamba mie anaomba Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe nusu ya ahli aljanna wawe kutoka umma wake Muhammad, na nusu iliyobakia umma zote zilizobakia. Kwa hivyo asabiquna sabiqun kidogo katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ashabu yamin watakuwa thulla, thullatu min alawwalin wa thullatu min alakhirin. Ikiwa thulla kwa wote wale na thulla kwa umma Muhammad, na hii maana yake nusu kwa nusu, thulla ya huku ndo thulla ya huku kwa idadi, au kama alivyoona inni la arju, naomba iwe ndo nusu yake ni umma wangu. Kwa hivyo thullatu min alawwalin wa thullatu min alakhirin. Msisahau kwamba inapofika siku ya Kiyama na watu wakasogezwa kwa ajili ya hisabu, tunatizama ukali wa hisabu, lakini atakuja mtu siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwelezea makosa yote aliyofanya, umefanya hivi na hivi na hivi, dhambi zake amthali jibal, kama milima kwa ukubwa wake. Halafu Mwenyezi Mungu anaambia nimekustiri duniani na leo nakusamehe, haya ingia peponi. Tizama rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haijaja kutumika thullatu min alawwalina halafu ikatiliwa sifa tena wa thullatu min alakhirin, kwa ni idadi kubwa kwa waumini wa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kwa sababu ya kauli hii. Tushukuru sana kwamba kuna neno wa thullatu min alakhirin. Allahumma ij'alna minhum insha Allah, Allahumma ij'alna minhum. Kwa hivyo tutasimama hapa insha Allah, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.